Mwenyezi Mungu leo Mwenyezi Mungu ametujalia neema kubwa na tumebahatika kuwa naye tena shehe wetu Wakili Ibrahim Lethome. Najua siku ni nyingi, lakini haina neno kwa sababu ya shughuli ambazo hazingeepukika hakuweza kuwa nasi, lakini hii leo amewajibika kuwa nasi na atakuwa nasi hadi mwendo wa saa 7 bila shaka, na najua mengi muhimu atatueleza. Hivyo basi, mpendwa msikilizaji, zidi kujumuika nasi. Ikiwa labda una swali, nitakupa hiyo fursa kuanzia saa 6 hadi mwendo wa saa 7. Kwa sasa tutamruhusu wakili wetu atueleze amejiandaa kutueleza nini, alafu baadaye ndio tutawajibika kumuuliza maswali. Naam, shehe wetu, karibu.
Asante sana Madina. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam, amma baad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuiona siku ya leo.
Naam.
Tunamshukuru kwa neema nyingi ambazo hazina mipaka,
Naam.
neema kubwa ikiwa ni neema ya Uislamu. Tunashukuru pia kumekuwa na amani. Jana Jumanne watu walikuwa na wasiwasi, lakini kidogo alhamdulillah kulikuwa na utulivu.
Alhamdulillah. Kweli.
Tunaomba Mwenyezi Mungu adumishe huo utulivu.
Amin.
Na asubuhi leo katika nchi ya Kenya kumeweza kupatikana kitu ambacho hakijawahi kupatikana siku nyingine.
Pole. Kwa sababu tangu yani mambo mengi yamejiri wakati ambapo ulikuwa safarini.
Naam.
Hapa nchini kumekuwa na mabadiliko mengi, wizara ilivunjiliwa mbali, wengine wakateuliwa ghafla, tunaona bungeni wengine wanabadilishwa juu kwa juu.
Naam.
Sijui kunani wakili wetu.
Well, kuna mabadiliko, tunasema kuna mabadiliko mengi ambayo yametokea katika nchi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie ni yawe ni mabadiliko ya kheri. Wajua Mwenyezi Mungu anatuambia inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, hakika Mwenyezi Mungu habadili hali ya watu mpaka watu wenyewe wafanye mabadiliko.
Naam. Naam. Kweli.
Tukitaka mabadiliko, kwa mfano mtu uko katika hali mbaya na iwe labda unataka mabadiliko uwe katika hali nzuri, bila shaka kila mtu utaka kuwa katika hali nzuri.
Kweli.
Kwanza utamuomba Mwenyezi Mungu, lakini pia utafanya bidii ulete hayo mabadiliko ambayo yanaweza kukutoa katika hali mbaya hadi hali nzuri.
Naam.
Kwa hivyo na sisi wa Kenya tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini lazima tujue kuwa tuna nafasi na jukumu ya kuchukua hatua muafaka za kuweza kuhakikisha tunapata hayo mabadiliko ambayo yatatuweka mahala pazuri.
Naam. Naam. Kweli.
Kwa hivyo tunatarajia, kwa sababu wale ambao wana majukumu ya kuleta hayo mabadiliko ni viongozi ambao katiba imewapa mamlaka ya kufanya hivyo.
Kwa kweli. Na
Tunatarajia zile hatua walizochukua, tunaomba Mwenyezi Mungu ziwe ni hatua ambazo zitaleta mabadiliko yanayokubalika, japo naona watu wana shaka shaka nyingi.
chukua.
Na nilikuwa mahali leo ambapo rais alisema tatizo letu kubwa ni kuwa hatujiamini sisi wenyewe. Tunatarajia watu wengine watuamini vipi na sisi wenyewe hatujiamini kama kuwa tunaweza kufanya mambo fulani. Kwa hivyo tungoje tuone kutakuwaje, lakini la muhimu ni kuwe na amani. Unajua Madina, tunaambiwa kunapokuwa na jambo baya, hata kama ni nyumbani kwako au mahala pengine, una jukumu ya kuliondoa, lakini huwezi kuliondoa kwa kusababisha madhara makubwa zaidi.
Naam. Naam. Naam.
Mfano, nyumbani kwako kumeingia kitu kibaya, Mwenyezi Mungu apishe mbali, kama panya.
Naam.
Unajua panya ni mbaya, ameingia nyumbani kwako, huwezi kuiteketeza nyumba nzima kwa sababu kuna panya ndani.
Kweli, kweli.
Utatafuta njia muafaka ya kumtoa yule panya, lakini pia huwezi kama kuna tatizo huwezi kulipuuza pia.
Panya.
Kwa mfano, watoto wana matatizo fulani, wanalalamika, huwezi kuwapuuza, lakini pia huwezi kuwaacha wafanye uharibifu. Kwa hivyo lazima tufanye hiyo balance, na sheria ya Kiislamu iko wazi.
Naam.
Sheria ya Kiislamu imetupa, tunaziita qawaid. Qawaid ni kama misingi
Naam.
ya kuweza kuleta mabadiliko katika jamii. Kwa mfano, kunapokuwa na jambo baya, mojawapo ya misingi ama qawaid usulia, misingi ambayo tunatumia katika kuleta mabadiliko, tunaambiwa aldhararu yuzal, kitu kibaya huondolewa, walakinahu la yuzalu birtikabi dhararan akbar minhu, Lakini huwezi kuondoa kitu chenye madhara kwa kuleta chenye madhara zaidi.
Mhm.
Utaondoa kwa kujaribu kutumia mbinu ambayo haitaleta madhara zaidi.
Mhm. Kweli.
Tayib.
Mhm.
Wacha nije katika leo, nilikuwa nataka kuambia asubuhi ya leo kumetokea nini, na nimesikia mmegusia hapa katika taarifa ya habari.
Naam.
Kwa mara ya kwanza katika nchi ya Kenya leo hii katika Nairobi Securities Exchange kumeweza kupigiwa kengele sukuk.
Mhm. Mhm.
Sukuk ni kama bond ya kwanza ya Kiislamu imeweza kupigiwa debe leo, kuwa watu wanaweza kuwekeza
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
katika hiyo sukuk. Unanunua hisa fulani ambazo zinakubaliana na sheria ya Kiislamu, na huko ndiko rais alikuwa kwa hivi leo, na baadhi yetu tuliweza kuhudhuria kwa sababu tumehusika katika kutayarisha hiyo sukuk ambayo inakubaliana na sheria ya Kiislamu.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
La muhimu ni kuwe na amani.
Kweli. Mhm.
Kukiwa na amani kunaweza kutokea maendeleo makubwa, lakini kusipokuwa na amani maendeleo hayawezi kupatikana.
Mhm. Naam. Mhm.
Lakini jue ili amani ipatikane, lakini lazima haki itendeke.
Haki bila shaka.
Isipofanyika haki, basi ile amani haiwezi kupatikana.
Mhm.
Kwa hivyo lazima tufanye bidii, tuhakikishe kuwa haki inatendeka, kila mmoja anapata haki zake, kisha kila mmoja atekeleze majukumu yake, amani itapatikana.
Inatendeka. Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo huo ndio wito wetu hapa. Lakini la muhimu leo ambalo nataka kuzungumzia Madina, unajua sisi kama Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupenda sana.
Naam. Kweli.
Ametuwekea kila jambo wazi. Mambo ambayo ni halali ambayo Muislamu anakubalika kuyafanya yako wazi, na upande mwingine mambo ambayo yako haramu ambayo ni haramu yako wazi kabisa.
Naam. Mhm.
Lakini tatizo kubwa ni mambo ambayo hayako wazi wazi. Mara nyingine mambo ambayo yanamchanganya mtu, yanashaka nayo, unafaa tufanye nini?
Kweli. Mhm.
Na kwa nini ni muhimu sana Muislamu kufanya bidii kuweza kujua jambo hili ni halali au ni haramu? Kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa uzito wa dua, kuomba dua.
Naam.
Mwenyezi Mungu anatuambia uduuni astajib lakum, niombeni nitawajibu.
Mhm.
Na amesema pia katika Qur'ani, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani, pindi wanapokuuliza waja wangu kunihusu mimi, akasema moja kwa moja, hajamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam mwambie, amesema fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani, niko karibu sana ujibu dua ya mwenye kufanya dua anaponiomba.
Mhm. Naam. Kuomba.
Kwa hivyo sisi tunaambiwa tumuombe Mwenyezi Mungu atatujibu, na tunajua dua ya mja itajibiwa, ima utajibiwa hapo kwa hapo au itachelewa, au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataijibu wakati anapoona ni sawa, au siku ya Kiyama utaipata, au pengine kupitia kwa hiyo dua yako huenda usipate lile uliloliomba, lakini Mwenyezi Mungu akakuepushia shari fulani ambayo labda ingekupata, lakini kwa sababu ya dua ile shari imekuondokea.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Lakini dua ni lazima, na kama alivyosema mmoja katika masahaba, yeye anasema hajisumbui na majibu, dua imejibiwa ama haikujibiwa, hiyo sio kazi yetu.
Mhm.
Kazi yetu ni nini? Tumuombe Mwenyezi Mungu, majibu yatatoka kwake, kwa sababu amesema uduuni ni amri, astajib lakum, nitawajibu.
Kweli.
Sasa miongoni mwa sababu za kutojibiwa dua zetu ni kula haramu, na haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mhm.
Alitoa mfano wa mtu ambaye ametoka safarini, amechoka, nywele zake zinakaa vibaya, mwili wake majasho, vumbi, lakini anainua mikono juu kumwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ya Rabbi.
Mhm. Naam.
Lakini alichokula ni cha haramu, alichokunywa ni cha haramu, alichovaa ni cha haramu, mwili wake umekuzwa na haramu.
Mhm. Cha haramu. Haramu.
Anna yustajabu lahu, atajibiwa vipi? Kwa hivyo sisi Waislamu tujue tuna jukumu ya kuhakikisha tunakula halali, tunatumia vitu vya halali, tunafanya mambo ambayo ni halali, kwa sababu mojawapo wa sababu ya dua kutojibiwa ni haramu, kuwa katika haramu, kufanya haramu, dua haiwezi kujibiwa. Kwa hivyo inafaa siku zote kama ni chakula tufanye bidii sana, tuhakikishe tunakula chakula cha haramu, iwe aina ya kile chakula ni halali, iwe pia mapato unayotumia kukipata kile chakula pia ni halali.
Mhm. Naam. Halali. Halali. Halali.
Tujiepushe na haramu, kwa sababu huko kula haramu ni mojawapo ya sababu ya kutojibiwa dua zetu. Na nakuja taratibu taratibu, kwa sababu lengo langu ni kujaribu kuzungumzia juu ya baadhi ya mambo tu huwa tunayafanya na kumbe tunajiingiza kwenye haramu bila ya kujua.
Haramu. Kweli.
Kisha mtu anainua mikono anamuomba Mwenyezi Mungu, anakosa kujibiwa, kumbe sababu ni kuwa ni haramu, tumeingia katika haramu. Unaona? Na alhamdulillah dini yetu imetuwekea mambo waziwazi kabisa. Mojawapo ya vipimo vya nini ambacho ni halali ni haramu ni kuwa Mwenyezi Mungu ametuambia wa ahalla Allahu lakum at-tayyibat.
Naam.
Mwenyezi Mungu ametuhalalishia vilivyo vizuri.
Naam.
Kwa hivyo ujue kile ambacho Mwenyezi Mungu amesema ni halali ni kizuri, hata kama kwako wewe labda kwa vipimo vyetu vya kibinadamu tunaona labda si kizuri, lakini tujue kwa Mwenyezi Mungu ni kizuri, na ndio sababu kikahalalishwa tukakubaliwa kukifanya.
Naam. Kizuri.
Na kile ambacho ni haramu, hata kama kwetu sisi tunaona kuwa ni kizuri, lakini maadamu Mwenyezi Mungu amesema ni haramu, bila shaka ni kibaya, kwa sababu ametuambia wa ahalla Allahu lakum at-tayyibat wa harrama alaykum al-khaba'ith.
Ni haramu.
Mwenyezi Mungu ametuhalalishia vilivyo vizuri na ametuharamishia vilivyo vibaya. Sasa hivi ambavyo ni halali tukivitumia, au kipato chetu kiwe ni cha halali, mambo yetu ambayo tunayafanya ni ya halali, inakuwa ni sababu ya Mwenyezi Mungu kutujibu dua zetu. Kinyume chake ni kuwa dua ghairi mustajab, dua haiwezi kujibiwa na huku tuko katika haramu. Kwa mfano, swala hili la riba,
Naam, naam.
hili ni swala ambalo watu wengi wanalichukulia kwa wepesi sana, lakini ukiangalia aya zile ambazo zinaharamisha riba, unaambiwa usipoacha riba basi tangaza vita na Mwenyezi Mungu, fadhanu biharbin min Allahi wa rasuli, basi tangaza vita baina yako na Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa wepesi, naam.
Bila shaka vita kama hivyo Madina, nani atakayeshinda?
Hakuna, hatuviwezi.
Ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye atakayeshinda.
Naam.
Hatuwezi hivyo vita kama hivyo. Lakini mara nyingine tunajiingiza katika haramu hiyo ya riba bila kujua, bila kujua.
Naam, naam.
Kwa mfano, baadhi ya mikopo ambayo tunafanya katika simu zetu. Je, kabla hujachukua huo mkopo, unajua sitaki kutaja biashara za watu, tunaweza kuletewa shida hapa hivi. Kama wakili na tahadhari. Mikopo fulani ambayo unachukua kwenye simu, unafanya nini?
Naam.
Jingine unafaa ujiulize, je, ni halali ama ni haramu? Kwa mfano, okay, nimeishiwa na credit. Kuna mkopo fulani naweza kuchukua. Je, unajua ndani yake kama kuna haramu ama hakuna? Unaweza kuwa unakula haramu na hakuna haramu ndogo ama kubwa.
Kweli, kweli.
Unaona? Hakuna haramu kubwa ama ndogo. Haramu ni haramu. Huwezi kusema nyama ya nguruwe ni haramu, lakini kila kidogo ni itakuwa ni halali.
Haramu.
Zina ni haramu, lakini kifanya kidogo tu, unaona, haiwezi.
Kidogo ni haramu.
Pombe ni haramu.
Kweli.
Tunaambiwa kile ambacho wingi wake ni haramu, hata uchache wake ama kidogo pia ni haramu. Kwa hivyo lazima tujiepushe.
Ni haramu.
Mambo mengine ambayo pia hili nitalizungumzia na ninataka wazazi wanisikize vizuri sana. Mimi ninahusika katika baadhi ya shule na ni shule za Kiislamu.
Naam.
Mara nyingine unapigiwa simu unaambiwa kuna fujo fujo, na hasa fujo hizi hutokea pale tunakaribia mitihani ya mwisho wa mwaka.
Naam.
Ukiuliza unaambiwa ni wanafunzi hawataki kufanya mitihani. Ukiuliza ni kwa nini hawataki kufanya mitihani, unasikia kwa sababu walimu wamekataa kutupa oxygen. Sasa unajua oxygen ni nini hapa?
Oxygen ni nini?
Very good. Ni terminology hiyo ya Gen Z. Wanasema oxygen ni kusaidiwa katika mtihani.
Ah.
Kusaidiwa katika mtihani. Vipi? Kupewa leakage katika mtihani. Na ni mtihani wa kitaifa. Halafu Madina, ujue nchi yetu imeharibika kwa sababu ya ufisadi. Unajua katika kila sekta kuna ufisadi.
Naam, naam.
Ukitaka kitambulisho fake utapata.
Kweli.
Ukitaka passport fake utapata. Ukipata shahada ya kuzaliwa utapata, cheti cha kuzaliwa utapata, kila kitu.
Utapata.
Kwa ukitaka pia results fake utapata. Unajua hivyo Madina? Ukitaka results fake, si A, watu wote form 4 wanataka A.
Results fake. Kweli.
Hii CBC ndio sijajua itakuwaje grading yao, lakini tunajua form 4 kila mmoja kila mzazi anataka A.
Kweli. Eh.
Sasa tunataka kujiuliza hivi, je, ikiwa hiyo A utaipata kwa njia ghushi, fraudulently, Uislamu unasema nini? Na nazungumzia hivi na nataraji wazazi wa Kiislamu wananisikiza, kwa sababu nazungumzia jambo ambalo najua linatokea baadhi ya sehemu, kisha watu wanakwambia si kila mtu anafanya. Madina, nataka kuuliza hivi, mtu mmoja akiiba ni halali ama ni haramu?
Naam. Haramu.
Wakiiba wawili, wakiiba 100.
Haramu. Haramu.
Kwa hivyo haramu haiwi ni halali kwa sababu watu wengi wanaifanya.
Wanaifanya.
Kwa hivyo huwezi kusema si watu wote wanafanya. Ufisadi, corruption, ni halali ama ni haramu?
Haramu.
Inajalisha kama watu wote wanafanya, haiwi halali, bado itakuwa ni haramu. Sasa kusema kuwa si wengine wanafanya, sasa wengine ikiwa wanafanya imekuwa ni halali kwako. Na ndio unaona hatari ya ufisadi katika nchi itapelekea mpaka katika sekta ya elimu wanafunzi watatoka wakiwa na shahada. Ukiangalia ile result yake ni nzuri sana, lakini ukija kuchunguza aliipata kwa njia ya oxygen.
Kweli.
Haya maneno, hii oxygen nimeipata huko skulini, wanasema ni oxygen.
Oxygen.
Oxygen hii unasaidiwa ili upate results nzuri. Tayib, nauliza hivi Madina, ukipata hiyo result utoke na A ama B+, sawa, watu watakushangilia, watafurahi, mtoto wa fulani mashaallah amepita, mubarak mubarak.
Naam. Amepita. Naam.
Haya, kutumia hicho cheti ulichokipata hiyo A, uingie chuo kikuu, labda unakwenda kufanya tiba, medicine, uhandisi au kazi nyingine yoyote.
Kweli. Naam.
Lakini ukiajiriwa kazi kwa msingi wa hiyo shahada ulioipata kwa njia ya ghushi, je, huo mshahara ni halali ama ni haramu?
Haramu.
Ni haramu, ama sivyo?
Kweli. Naam.
Sasa unaona, wakati mwingine tunajiingiza kwenye haramu kujua, unaona, kwa sababu ya kupuuza.
Bila sisi kujua kweli ama kupuuza. Naam.
Unapuuza, ni kitu kidogo, watu wengine wanafanya, lakini ni haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, faman ghashana falaysa minna, yeyote atakayetufanyia utapeli au kutuhadaa basi sio miongoni mwetu. Maana yake nini? Sisi sio miongoni mwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa tutafanya ghushi. Kwa hivyo kudanganya katika mtihani huwezi kusema ni uharamu mdogo kuliko kudanganya sehemu nyingine yoyote. Kudanganya ni kudanganya.
Kweli.
Msimamo wangu ni kuwa ikiwa, na nataka wazazi wasikize vizuri, na unajua kwa nini nataja wazazi skulini, labda mwalimu atapigana aseme ni hatukubali kabisa. Walimu wazuri ni wale ambao hawakubali udanganyifu katika mitihani.
Hawakubali.
Lakini ikiwa mtoto akienda nyumbani, mzazi anamwambia lakini si skuli zingine watu wanasaidiwa kupata A.
Wana
Ndio maana hapa nataka kuzungumza na wazazi, mzazi Muislamu ambaye ananisikia, ikiwa utamsaidia mtoto wako kupata natija, matokeo ya mtihani, iwe ni mtihani wa kila muhula au mtihani mkuu wa kitaifa, umsaidie mtoto wako apate natija au results ambazo ni ghushi, fake, ujue umemsaidia mtoto wako kufanya haramu, na wewe pia una dhambi, wewe mzazi.
Naam. Naam. Naam.
Halafu hebu niambie wewe mzazi ambao siku zote unamlea mtoto wako kwa kumfundisha kusema ukweli, kisha mtoto anakuona wewe mzazi unamsaidia kwa pesa zako, kwa sababu si mambo ya kuhongana hapa.
Kweli.
Saidie mtoto wako, utoe ili mtoto wako asaidiwe katika mtihani. Mtoto anajua ama hajui? Anajua kuwa mzazi wangu ananisaidia kufanya ghushi. Kesho utaweza kusimama umwambie yule mtoto kuwa kudanganya ni makosa. Huwezi kufanya hivyo kwa sababu umemwambia mtoto kuwa unaweza kufanya hii, kusaidika, kwa sababu watu wote wanafanya hivyo, unaweza kusaidika na mimi nitakusaidia uweze kupata hizo results.
Naam.
Na Madina, nazungumza hivi jambo ambalo nimekumbana nalo.
Naam.
Unakuta kabisa mzazi anasema, lakini si skuli zingine wanasaidiwa, kwa nini hapa msaidii watoto? Haya, mwalimu anasimama kidete, anasema haiwezekani.
Haiwezekani.
Wale ambao wanamuogopa Mwenyezi Mungu. Wengine kwa sababu ya kutaka umashuhuri wa ile skuli wanaacha tu zile results zinatoka. Sasa hapa kama wewe ni Muislamu, jua umejiingiza katika haramu. Ikiwa utafanya udanganyifu katika mtihani au umsaidie mtoto wako Iwe wewe ni mwalimu au ni mzazi, ukimsaidia ujue umejenga, umepanda mbegu ya huyu mtoto wako kuwa tapeli, umepanda mbegu huyu mtoto wako atakula haramu, kwa sababu ikiwa ataajiriwa kwa msingi wa ile shahada, basi ujue hiyo kazi aliajiriwa, kwanza alikuwa hafai kuajiriwa kwa sababu hajahitimu kufanya ile kazi.
Haramu kweli. Naam. Naam. Kweli. Mhm.
Yale matokeo na ile shahada anayotumia sio yake, ni ya mtu mwingine, na hiyo nafasi aliyochukua si nafasi yake.
Mhm.
Unaona?
Naam.
Halafu Madina, kuhongana siku hizi ili mtu apate kazi imekuwa ni kitu rahisi sana, na inasikitisha kuwa Waislamu wanahusika pia.
Mhm. Kweli.
Watasema si watu wote hufanya hivyo. Sasa watu wote wakifanya hivyo ishakuwa ni halali?
Mhm.
Haijakuwa ni halali.
Haijakuwa ni halali. Naam.
No, na hapa ni lazima tuwajibike. Kuna mwalimu aliniambia tusizungumzie wazazi, sisi hapa tumekaa ngumu, lakini mtoto akienda nyumbani anarudi anasema mzazi wake yuko tayari kusaidiana apate result nzuri. Unasaidiwa vipi? Unasaidiwa vipi?
Na tayari ushasomeshwa.
No, mtihani huwa unampima mtu umesoma vipi.
Ah, kweli.
Unaona, si upate hiyo D yako lakini iwe ni yako ya haki.
Mm. Yako kweli.
Pata hiyo C lakini ni yako. Pata hiyo C plus lakini ni yako. Lakini ukipata A ambayo si yako, umesaidiwa, umedanganyana, umeghushi, kwanza umekosa radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kweli. Mhm.
Kazi utakayoajiriwa kwa sababu ya shahada kama hiyo, itakuwa ule mshahara unaopata pale ni haram, haram.
Mhm. Ni haramu. Naam. Naam.
Unaona, watu wengine watakwambia hatujui.
Mhm.
Sasa hapo unaambiwa kama hujui uliza, na kama una shaka na kitu usifanye mpaka uwe na uhakika, uwe na yakini lile jambo unalofanya kuwa linakubalika.
Naam. Usifanye. Kweli. Mhm.
Na nitasoma hapa hadithi moja ambayo imepokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatutahadharisha na masala ya kufanya jambo lakini unasema nina shaka nayo, mimi nina shaka nayo ndio nimefanya.
Mhm. Mhm. Naam.
Halafu sisi kama Waislamu tujue masala ya kughushi, kudanganya, hata kama watu wote wanafanya, sisi hatufai kufanya.
Naam.
Hatufai, hata kama ulimwengu mzima watafanya, haiwezi kuwa halali kwa sababu watu wengi wanafanya.
Mhm.
Juzi ilipokuja masala ya LGBTQ tukasema ni kitu ambacho kimeenea. Je, tukubaliane nacho? Hatuwezi kukubaliana nacho.
Mhm. Hatuwezi.
Unaona?
Naam. Mhm.
Kwa hivyo ni lazima tufanye bidii, tujue halali ni ipi, haramu ni ipi, na ni mambo gani ambayo ni ya shaka, na ikiwa jambo lina shaka tufanye nini?
Mhm. Mhm.
Tutaisoma hadithi moja hapa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala.
Hadithi imepokewa na sahaba ambaye anaitwa An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu. Huyu sahaba hasemi, anasema alimsikia, aliambiwa Mtume alisema, yeye mwenyewe anashika sikio lake anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema.
Mhm.
Amesema nini?
Mhm.
Na tunaambiwa hapa wa ashara Nu'man biusbu'aihi ila udhunaihi, kwa masikio yake mawili
Mhm.
akaashiria masikio yake mawili kwa vidole vyake viwili, anaashiria masikio yake. Nilimsikia mimi mwenyewe akisema hivi.
Mhm.
Kwa wale ambao hamnioni studio, naashiria masikio yangu mawili hapa, Madina ananiona.
Mhm. Mhm.
Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa ndio anayosema innal halala bayyin, hakika halali iko wazi.
Allahumma salli ala. Mhm.
Vitu ambavyo ni halali Madina viko wazi kabisa.
Naam. Mhm.
Kisha akasema wal haramu bayyin, na haramu iko wazi.
Mhm. Naam.
Wa bainahuma umurun mushtabihat, lakini kati ya halali na haramu kuna mambo yaliyo na shaka.
Mhm. Naam.
Chukua kwa mfano kinywaji kama vile khamr, ulevi, wazi ni haramu. Soda ama juice halali, chai halali.
Naam. Mhm. Mhm.
Lakini hapa katikati kuna vitu vingi watu hutumia, lakini kina na shaka nayo.
Naam.
Sasa hapa ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hakika halali iko wazi. Nyama ya kuku iliyochinjwa vizuri ni halali.
Mhm.
Nyama ya nguruwe haijalishi ilichinjwa vipi ni haramu. Hii iko wazi halali, hii iko wazi haramu.
Mhm. Haramu.
Lakini hapa kati kuna vitu vingine ambavyo watu wanashaka navyo. Unasikia kuna watu ambao hula kumbe kumbe, Kumbe kumbe unajua nani wale white ants, eh?
Mhm.
Waluya wanaita siswa.
Mhm.
Siswa ni wale wanaotoka wakati wa mvua, wadudu wale.
Eh. Naam, naam.
Sasa wacha nikuulize sasa, wacha tukutest hapo. Unaona ni halali ama ni haramu kwa wale wadudu?
Ehe. Ah, jamani.
Haya, ngoja nikuulize, mboga za sukuma wiki halali haramu?
Ni halali.
Nyama ya kuku aliyochinjwa vizuri, very good.
Halali.
Nyama ya nguruwe?
Ehe. Haramu.
Haya, unaona umejibu haraka haraka.
Eh,
Haya, hawa wadudu kumbe kumbe una shaka nayo, unaona kwa sababu ya nini?
nina shaka. Eh, mhm.
Sasa ukiwa na shaka ufanye nini? Unaona?
Usile wale wadudu.
Haya, wacha nikuulize soda. Wacha ni juu saa hizi sitaki kuzungumza habari ya soda. Tuko na vita na soda fulani hapa kwa sababu ya yanayotokea.
Palestine.
Ya tuna mimi na vikwazo na hizo soda, sitaki kuzitaja hapa saa hizi.
Ehe.
Tuseme juice ya apple halali ama haramu?
Halali.
Haya, ulevi fulani haramu ama sivyo?
Eh. Mm.
Unaona, moja kwa moja umejua hii ni halali, ni haramu.
Ehe. Mhm. Mhm.
Okay?
Naam, naam.
Lakini kuna baadhi ya vinywaji vingine hujui, unaangalia, ai, hii kweli hii tunaku yes, energy drink, yes.
Kama kwa mfano energy drink unaona ni ya apple. Yaani una shaka.
Yes. Kama una shaka nayo unafaa kufanya nini?
Eh, usinywe.
Unaona? Na Madina, ukitaka kujua kitu ni halali, kitu halali hata bila kuambiwa na mtu, moyo wako huwa na utulivu, unaona nacho.
Mhm. Mhm. Kweli. Naam, naam.
Na kitu cha haramu utakuwa na wasiwasi nacho, unaona.
Mhm. Naam. Mhm.
Na mimi husema tusiseme mimi nilikuwa sijui.
Mhm.
Wallahi, kama kweli wewe ni mchaji Mungu, moyo wako utakwambia.
Naam.
Hata mnyama, unaona mnyama kama paka, unajua paka anajua halali na haramu.
Naam. Paka.
Yes. Una paka nyumbani wewe?
Naam.
Lakini bila shaka ushawahi ku yes.
Wako kule nyumbani.
Yes.
Naam.
Nataka paka akija kwako ukiwa jikoni pale unakatakata nyama, mpe kipande cha nyama.
Mhm. Mhm.
Atakulia wapi?
Eh.
Ukimpa pus pus kula, atakulia wapi?
Mhm. Hapo hapo
Very good. Na akiiba ile nyama na akikuona, very good.
anaenda kula mbali, anatoroka.
Kwa hivyo paka anajua halali na haramu.
Naam.
Hii uliompa paka anajua hii ni halali, atakaa pale akiwa mtulivu anakula, na hata ukija hawezi kukimbia kwa sababu umempa, anajua hii ni halali.
Mm. Mhm. Naam. Mhm.
Lakini akichukua, watu wa pwani wanasema kujepa, watu wa Lamu huko utasikia wakisema kujepa.
Ehe.
Nilikuwa namsikia Profesa Albusaidi, Mwenyezi Mungu amhifadhi, akisema kujepa, mpaka nikamuuliza kujepa ni nini, akaniambia kujepa huko Kilamu ni kuiba.
Naam. Amin. Mhm.
Akiiba, akijepa atatoroka, na akikuona atakimbia.
Naam. Kweli.
Kwa hivyo anajua.
Atakimbia.
Kwa hivyo tunaambiwa halali ni kile ambacho moyo wako unatulia nacho, huna wasiwasi nao, unaona, na hujali hata watu wakijua unafanya nini Madina, madamu ni halali, hufichi fichi.
Mhm. Naam. Mm. Kweli.
Lakini iwe unafanya kitu ambacho ni haramu, kwanza moyo wako unakuwa na dhiki, ama sivyo?
Mhm.
Inakukera, labda hutolala, wasiwasi, unaona, hata kama hakuna mtu aliyekuona una wasiwasi.
Mhm. Naam.
Na pia khashita nnasa an yattalia alayhi, unaogopa watu wasijue ulifanya nini.
Mhm.
Unaona, mfano nikiwa natembea na mke wangu, nikikutana na wewe Madina, nitakwambia karibu, huyu ni mamake fulani, ama sivyo?
Naam. Naam, naam.
Mwenyezi Mungu apishe mbali. Ikiwa niko na mpango wa kando, hata siwezi kutaka tukutane na wewe.
Utajificha.
Kwa nini?
Mm.
Moyo wako unakwambia what I'm doing is not right.
Mm-mm. Kweli.
Ukinikuta mahali pabaya Madina, utafanya bidii usinione, lakini ikiwa ni mahala pazuri takuita Madina, salamu alaikum, ni mimi niko hapa.
Mhm. Kweli. Alaikum salam.
Kwa sababu ya nini?
Naam.
Ni mahali ambapo ni halali, unaona. Kwa hivyo nyoyo zetu pia huwa zinatuambia, lakini hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kutusaidia, anatuambia innal halala bayyin, yale mambo ambayo ni halali, vitu vilivyo halali viko wazi, wal haramu bayyin, na vilivyo haramu viko wazi.
Mhm. Alaikum salam. Naam. Mhm.
Tatizo tunakuja hapa kwenye shaka sasa, anatuambia hapa wa bainahuma umurun mushtabihat, kuna mambo ambayo yana shaka, kwa kizungu tunaita grey area.
Mhm. Naam. Mhm.
Unajua kuna black, white, katikati tunaita grey.
Eh. Mhm.
Unaona, nyeupe inajulikana ni nyeupe, nyeusi inaonekana ni nyeusi.
Naam.
Hapa katikati ukiulizwa rangi ni gani, sijui ni ipi, inaitwa grey area hiyo.
Naam.
Sasa hapo tunaambiwa umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathiru minan nas, watu wengi huwa hawajui, watu wengi huwa hawajui.
Naam.
Na tunaambiwa katika dini yetu ya Kiislamu, ikiwa hujui uliza watu. La ya'lamuhunna kathiru minan nas faman ittaqa shubuhat, atakayejiepusha na shubha, mambo yaliyo na shaka.
Okay? Faqad istabraa lidinihi wa irdhihi, basi huyu amejiweka wazi, amejiweka pazuri, amejikomboa lidinihi, kwa sababu ya dini yake, wa irdhihi, na heshima yake ama utukufu wake.
Naam.
Unaona? Kwa hivyo tunaambiwa halali iko wazi, tufanye, tutumie. Haramu iko wazi, tuachane nayo.
Wazi.
Okay? Tusitumie. Hapa katikati kuna mengi ambayo ni shubha, yana shubha ndani yake.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mwenye kuogopa na kujiepusha na shubha, mambo ambayo yana shaka, faqad istabraa lidinihi wa irdhihi, basi hapa umejikomboa ama umejitoa, umejiweka pazuri, umejitakasa kwa sababu ya dini yako na heshima yako. Kwa hivyo mpaka hapa tunaambiwa kuwa kujiepusha, tunafaa tuwe na uoga sana na kitu. Kwa mfano, mara nyingine unakwenda kwenye hoteli fulani, sitataja makampuni, lakini nitataja baadhi ya vyakula,
Naam. Kweli.
sausages. Na najua sijui wanawake ndio wanapenda sana ama wanaume sausages. Watoto wanapenda sana, watoto wanapenda sausages sana.
Watoto kweli.
Hizi sausages kuna zingine utaona kabisa zimewekwa lebo ya halal, mashirika fulani yameweka halal, unaona.
Naam.
Na inafaa Muislamu ukienda kununua imewekwa hiyo lebo kwa sababu ya nini? Kwa nini imewekwa hiyo lebo? Wewe unaonunua usiwe na wasiwasi, hii ni halali.
Naam. Ni halali.
Ukienda katika baadhi ya hizi maduka yanauza fast foods, especially katika vituo vya petroli, kuna Chicken Inn, kuna KFC na nini zingine bado tuna shida nazo kwa sababu ya kule Gaza. Kuna zingine kampuni zingine tunapiga vita tu polepole ambazo zina uhusiano na wao, hatutaki, tunataka Waislamu wasinunue, wagomee bidhaa zao. Utaona kuwa hapa Kenya tuna Kenya Bureau of Halal Certification, tuna halmashauri ya Kenya ya kuthibitisha uhalali wa bidhaa na hasa vyakula.
Naam.
Alhamdulillah, imeanzishwa na ndugu zetu ambao wanaitwa the Halal Committee, Halal Bureau ya kuthibitisha, na wameweza kuwazima fikra hiyo kutoka Waislamu kutoka Afrika ya Kusini.
Naam.
Wajua asilimia ya Waislamu Afrika ya Kusini 1%.
1% only.
1%, asilimia 1 kwa kila watu 100 Muislamu ni mmoja.
Ni mmoja.
Sisi hapa tunazungumzia karibu asilimia 30 kwa kila Wakenya 130 ni Waislamu. Kwa hivyo nini tunasema nisba yetu ni kubwa kabisa. Unaona?
Kweli kweli.
Okay. Sasa kule ukienda South Africa, masala ya vyakula vya halali Waislamu wametilia nguvu sana, mpaka ukienda mahali ambapo si pa Waislamu, kama hoteli si ya Waislamu, watakuonyesha you're a Muslim now, just go to that hotel, that's where they sell halal food, this is not halal restaurant. Kwa sababu Waislamu wa pale wamefanya bidii mpaka wakahakikisha sehemu ambako kunauzwa vyakula kuna certificate ya halal certification. Na hapa Kenya tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kitu ambacho tumekubaliwa kwa sababu ya dini yetu kuweza kufanya mambo hayo kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu.
Sheria
Unaona, lazima tufanye bidii sisi, kila ambacho tunatumia kiwe kinakubaliana na sheria yetu ya Kiislamu. Unaona, tukubalianeni kuwa lazima tutumie hizo. Sasa ukienda sehemu kama hizo utakuta kuwa kuna hizo certificate ambazo zimewekwa. Certificate hizo zimewekwa ili kukuthibitishia wewe Muislamu vyakula vinavyouzwa hapa ni vyakula ambavyo ni halali.
ni halali.
Haya, je, Muislamu unafaa kujishughulisha kuthibitisha vyakula vya hapa ni halali ama si halali? Naam, ni wajib.
Naam. Kweli.
Wajib uthibitishe kuwa hivi vyakula unavyokula ni halali. Na ukiwa na shaka sio lazima ule.
Kweli.
Hakuna lazima. Kuna vitu vingi vya kula. Kwa mfano sausages, ukienda ukiona vimeandikwa halali, ina maana imekaguliwa na Muislamu mahali fulani, ndio ikawekwa hiyo alama ya Halal Bureau.
Naam. Halal.
Sasa kuna watu wengine atakwambia, hii si ni beef, ni beef sausage, beef sausage, lakini imetoka wapi? Kwa nini haina lebo ya halal?
Halal.
Unaona?
Naam.
Na mimi ninavyojua ni kuwa mashirika yote ambayo yanatoa vyakula ambavyo vina lebo ya halal ni mashirika ambayo yamekubali Waislamu kwenda kukagua namna wanavyochinja, namna wanatengeza mpaka mwisho ile process yote.
Naam. Naam. Chinja. Wanatengeza.
Sababu nakumbuka tuliwahi kwenda Kenchic kutizama process, naam, kuku wanavyochinja kuanzia mwanzo mpaka mwisho,
Mhm. Yeah. Mm. Mhm.
kuhakikisha kuwa ni halal.
Ni halal.
Ndio wanapewa hiyo certification ya halal, ndio utaona kwenye package imeandikwa halal.
Ni halal. Halal.
Sasa Muislamu, wewe ukienda supermarket au mahala popote kununua bidhaa kama hizo, ni lazima uthibitishe, na ukishaona halal certification, sasa hapa masulia yametoka kwako, yamekwenda kwa wale waliotoa kile cheti cha kuonyesha hivi vyakula ni halali.
Aha. Mhm.
Haya, wewe una restaurant yako, unapika vyakula, labda kuna bidhaa kama hizo sausages na vingine, unakwenda kwa supplier, hujui huyu supplier kule anakotoa vyakula hivyo vinatengenezwa kihalali ama havikutengenezwa kihalali.
Naam. Mhm. Ni mhm. Mhm.
Kwanza itakuwa unawalisha watu vyakula ambavyo wewe mwenyewe una shaka navyo, kwa sababu nishawahi kwenda restaurant zingine, unamuuliza mtu unatusava hapa sausage, na who is your supplier?
Mhm. Naam. Mhm.
Sijui, mpishi ndio anayejua.
Mm.
Nimesha challenge wengine, una hakika hii ni halal?
Naam.
Nakwambia si ni beef. Naambia haijalishi, inaweza kuwa ni beef, lakini ilivyotayarishwa si halali.
Naam, lakini si halali. Mhm.
Sasa mimi huambia hivi, kuna mahali nimeenda juzi nika challenge wale wapishi, nikamwambia lete hiyo packet ya hizo sausage, kama imeandikwa halal nitakununulia credit ya shilingi 500.
Mhm. Wapishi. Mhm. Mm, mashallah. Mhm.
Anakwenda huko anatafuta, anarudi, unaona ametulia, unajua hakupata hiyo packet. Kama ni Waislamu wanabadilisha kuanzia hapo.
Naam.
Kama Waislamu sio Waislamu, of course hawajali hiyo mambo ya halali na haramu, hajali.
Mhm. Mhm. Hawajali. Kweli. Mhm.
Lakini wewe Muislamu unapoingia kula pale, unafaa kujishughulisha na kujua ninakula halali ama si ni halali, kwa sababu hata kama una shaka, Uislamu unakwambia tujiepushe na hiyo shaka, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia faman ittaqa shubuhat, atakaye ogopa na kujiweka mbali na mambo yaliyo na shaka, fakad istabraa, huyu amejiweka pasafi, amejiweka pazuri kwa sababu ya dini yake na heshima yake.
Mhm. Ama haramu. Mhm. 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 Naam.
Je, ukijiingiza katika shaka, faman waqaa fi shubuhat waqaa fil haram, ukiingia katika jambo ambalo una shaka nalo, basi huenda ukaingia katika haramu. Na tutaeleza hapa mfano aliotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam vipi. Kwa hivyo unakwenda mahali unaitisha vyakula, unajua kabisa hii ni halali, kula.
Naam. Kweli.
Kwingine ni haramu, usile.
Msile.
Hapa nina shaka, sawa, ni usile.
Mhm. Naam.
Unaona, kwa sababu ya nini? Una shaka.
Naam.
Haya, kwa nini nimeitaja hii hadithi? Na tulikuwa tunazungumzia mambo ya mitihani.
Mhm.
Tuseme kwa uchache kabisa, nina shaka kudanganya kwenye mtihani, japo mimi sina shaka, kudanganya katika mtihani ni haramu.
Mhm. Naam.
Hebu tuchukulie, mimi nina shaka. Hadithi inakwambia wachana naye kwa sababu una shaka. Unaona, ukiwa na shaka na kitu, Uislamu unakwambia ujiepushe nacho. Kwa hivyo kwa wale ambao wanaona, na mimi sina shaka, na nawaambia watu sina shaka kabisa, kudanganya, kufanya ghishi katika mtihani ni haramu, sina shaka yoyote ndani yake.
Mhm. Mhm. Naam.
Lakini wewe ikiwa una shaka naye, pia inaingia katika haramu, kwa sababu tumeambiwa kilicho na shaka tujiepushe nacho.
Mhm. Tujiepushe nacho. Naam.
Halafu pia mara nyingine huwa kwanza tunaambiwa tusidhaniane. Kwa mfano, Madina, ni kuone kuwa una gari lako umeliegeza karibu na baa, sifai kukudhania mara moja kwa moja.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unamwona gari mahali linapopakiwa siku hizi, huyu naonekana hapa anachapa kinywaji.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaona, hatufai kudhaniana hivyo.
Naam. Kweli.
Lakini na sisi pia hatufai kuwaingiza watu katika dhambi ya kutudhania. Hatufai kuwaingiza watu katika dhambi ya kutudhania.
Nadhani.
Wewe umekosa mahala pengine, siku zote ni kwenye baa tu au kwenye kibanda cha mogoka, ndio siku zote unapenda kukaa pale, hata kama unasoma Qur'ani.
Mhm.
Umejiingiza katika shaka, unawafanya watu wakudhanie, huyu jamaa unamtafuta nani fulani, nenda kibanda fulani cha mogoka, yuko pale, husomea Qur'ani yake pale.
Kweli. Mhm. Yuko pale. Ah,
Umejiingiza katika shubha na unawafanya watu wengine wakudhanie.
kweli.
Kwa hivyo tujiepusheni na kwanza vitu ambavyo tuna shaka navyo, tujiepusheni kufanya na mambo ambayo tuna shaka nayo, na pia tusiwadhanie watu vibaya, lakini na watu pia Wajiepushe na kujiweka mahala ambapo kuna shubha.
Mhm. Naam. Kweli.
Rasul sallallahu alaihi wasallam, nafikiri tutaeleza tukirudi vile alivyotuhusia kuhusu na mfano wake wa kuonyesha pia hufai kujiweka mahala ambapo unaofanya watu wengine wawe na shaka na wewe.
Naam.
Hatufai kujiingiza katika mahali ambapo watu watakudhania.
Naam.
Tujiepushe na
Kwa kweli shukran sana shehe wetu Wakili Ibrahim Lethome. Naona dakika 55 zimekatika baada ya saa 5, hivyo basi tutakomea hapo kwa sasa, lakini baada ya muktasar utapata fursa nzuri ya kuendelea kuelezwa yote muhimu, na pia utapata fursa ya kumuuliza shehe wetu maswali. Nawatakia nyote usikilizaji mwema popote pale mulipo.